Mkurugenzi mtendaji huyo wa shirika la maendeleo ya petroli TPDC, Dr. James Mataragio amesema kuwa onyesho la Dubai Expo limefungua milango kwa makampuni mbalimbali ambayo yamevutiwa kuja kuwekeza Tanzania.
Katika hiyo symposium kuna kampuni nyingi sana zilionyesha interest ya kutaka kuwekeza Tanzania katika masuala ya mafuta na gesi, na baadaye tuliweza kupata nafasi ya kuongea vile vile na kampuni ambazo ziko interested kuwekeza katika mambo ya umeme, kwa sababu alikuwepo MD wa TANESCO. Lakini pamoja na hilo, kama ambavyo mliona kulikuwa na events za kusaini mikataba mbalimbali, na sisi TPDC tulisaini mkataba mmoja na kampuni ambayo inaitwa ADNOC. Kampuni ya ADNOC ni kampuni ya mafuta ya Abu Dhabi kama vile TPDC.
Kwa upande mwingine, Dr. James Mataragio amesema kuwa Tanzania ina gesi nyingi ukilinganisha na nchi nyingine, hivyo wapo tayari kuwapokea wawekezaji na kuwasaidia kuhakikisha wanawekeza.
Lakini Tanzania tumegundua gesi nyingi, tuna gesi nyingi, kwa hiyo ile tu kwamba gesi ipo inatufanya tuwe competitive kulinganisha na nchi zingine. Na kingine kikubwa ni kwamba tuna miradi mikubwa sasa inayoendelea. Kuna mradi wa EACOP, kuna mradi wa LNG unakuja, kuna miradi mingine ambayo inaendelea sio tu kwenye sekta ya nishati, lakini kwenye sekta ya uchukuzi. Kwa mfano, kuna bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake utaona kwamba mazingira ya uwekezaji ni rafiki, na nchi kama nchi iko tayari kuwapokea wawekezaji na kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanawekeza.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.